Imekuwa ni mechi ambayo umeambulia sare, na katika michezo mingine yote ambayo umecheza ukiwa away, hii ndio ni mechi pekee yake ambayo umeondoka na alama moja. Imekuridhisha kwa namna ambavyo umevitazama vijana wako wakiwa wanacheza?
Kwa asilimia kubwa imenisaidia kwa sababu kuchukua point moja ugenini sio kazi ndogo. Sio kazi ndogo, vijana wamepambana. Tulikuwa nyuma goli moja, tulianza chini sana, lakini tukakosa umakini dakika za mwisho za kipindi cha kwanza, tukaconcede goli moja, lakini baadaye kipindi cha pili tulivyokwenda kwenye locker room tukaongea namna ya kufanya kipindi cha pili, tukafanya mabadiliko ambayo yameweza kutusaidia na kuweza kumanage game na tukasawazisha goli. Kwa hivyo ni matokeo mazuri upande wetu kwa kupata point moja ugenini.
Mimi natamani kujua mwalimu, uliwaambia nini vijana mlivyokwenda kwenye chumba cha kubadilishia nguo mara baada ya kurudi? Hata kipindi cha pili performance yao imekuwa tofauti na ile ambayo ilikuwa kipindi cha kwanza mwalimu.
Kwanza uliadmit kwamba wamefanya makosa kukaa sana chini, kuwapa opponent nafasi ya kuja sana kwetu. Kwa hiyo kipindi cha pili tukawa tumesogea juu. Tulivyosogea juu tukawa tumewabania juu. Na tulikuwa tuna uoga mwanzoni kwenye kucheza, lakini kipindi cha pili tukaambia tucheze, na kweli walicheza na mechi tukaweza kuimanage na tukaweza kusawazisha goli.
Zipo nafasi bado zinaendelea kukosekana. Ilikuwa ni one against one pamoja na mlinda lango na akakosa tu Pellegrini mwalimu. Nafasi kama zile bado kwenye timu yako zinaendelea kupatikana na hazifungwi mwalimu, ama hazitumiki vizuri mwalimu. Nini mwarobaini wa hili?
Mimi nafikiri kazi ya walimu sisi tunaifanya kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kazi ya mchezaji yeye inayobakia, kwa mfano kama ile pale huwezi kumlaumu, amebakia yeye na goalkeeper. Sasa kocha pale anakuwa anafanya kazi gani? Kwa hiyo yeye mwenyewe umakini wake ndio umesababisha amekosa lile bao.
Hongera sana na kila la heri mwalimu.
Asante sana.
Haya, hiyo ni kwa upande wa Mbeya Kwanza.
NBC Championship League 2024-2025.